Mpendwa, na kukaribisha katika nafasi ya kupata kujadili somo hili au kuzungumzia somo hili la afya yetu ya akili katika kipindi chetu cha sita. Vipindi hivi tunavifanyia katika sehemu tofauti tofauti, sababu ya ambazo haziwezi epukika kuweza kupata mfululizo moja kwa moja hadi mwisho katika kikao kimoja. Sasa kwa wakati huu nimeona niweze kumalizia sehemu hii ya sita. Inaweza kuwa ndio sehemu yetu ya mwisho, au Mungu akitupatia hekima zaidi tunaweza kuendelea kwa wakati ambao tutaweza kujifunza jambo la ziada. Nakukaribisha tuweze kupata ombi tunapoendelea na somo letu. Baba mwema unayetupenda, tunakushukuru sababu ya nafasi hii. Tunapoenda kujifunza neno hili, tuomba kwamba utuongoze hadi mwisho. Roho wako Mtakatifu awe ndiye mwalimu wetu. Tunaomba haya kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen. Katika kipindi chetu cha wakati huu, makusudio yetu ni kwamba tuweze kupata kutumia zile kanuni ambazo tumejifunza kuanzia kipindi cha kwanza katika kurejesha usawa katika akili zetu, hasa kwenye nyanja ya hisia. Tunaenda kuangalia hisia tofauti tofauti za binadamu, tuseme angalau hisia mbili ambazo zitakuwa kama mfano jinsi ya kutumia kanuni zile ambazo tumeweza kujifunza kwa ajili ya kufanya urejesho wa afya zetu za akili. Na katika kipindi cha wakati huu, hisia ya kwanza ambayo tunatafuta kuzungumzia ni hisia inayoitwa hisia ya kuwa na hali ya kutokuwa na uthamani wako katika mawazo, katika hisia. Wakati ambapo umefika pahali ambapo unaona ya kwamba wewe si mzuri wa kutosha, au wakati ambapo unahisi ya kwamba uthaminiki, hauna thamani, waweza kuwa na hali gani au unaweza fanya nini kudhibiti hisia hizi? Ndio swali ambalo tunataka tujiulize. Jambo la kwanza ambalo tunafaa tuanzie kwanza kabisa ni tatizo linalofanya sisi binadamu tufike pahali ambapo tunakuwa wahanga wa hisia hizi. Haijalishi ni hisia gani, hisia zipo tofauti. Kuna hisia ya uoga, hisia ya majuto, hisia ya huzuni, hisia ya kukataliwa, hisia ya kutothaminika. Kinachofanya binadamu kwanza kabisa ajipate katika sehemu hiyo ni kwa sababu ya utendaji kazi wa mfumo wake wa akili usiostahili. Wakati ambapo mtu huyu uamuzi wake wa maisha ama maamuzi yake ya maisha mengi yanatendewa au yanaamuliwa kwa sababu kupitia ile mfumo wa chini kwenda juu. Waliokuwa darasani tumezungumza ya kwamba binadamu kaumbwa apate kufanya kazi kupitia gurudumu nne. Tunasema ya kwamba aongozwe na hisia za kiroho, au aongozwe na si hisia za kiroho, samahani, niweze kurekebisha hapo. Aongozwe na asilia ya kiroho, mahali ambapo tuko na hukumu yetu, na hukumu ya binadamu tumezungumzia ni uwezo wa kutafakari, kupima maneno na kuchuja, kutafuta ukweli na kuweza kuchukua msimamo katika ukweli aliyojiamulia. Kwa hivyo kuna hiyo level ya kuweza kuchuja jambo, kulitathmini jambo, jambo la pili kufanya uchaguzi, jambo la tatu kuweka mawazo yako chini ya uchaguzi huo, jambo la nne basi ubongo na akili ziweze kufanya kazi ya kuleta hisia zile zitumikie hali ya juu. So matatizo ni kwamba mtu anapokuwa na changamoto za hisia au mental issues, unapata ni kwa sababu aliweza kujiachilia chini ya zile hisia na kuzipokea kwamba zile hisia ni kweli na hizo hisia ndizo ambazo anafaa Ambatane nazo ama kuziruhusu katika maisha yako. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto inayosababisha mtu akapitia hali hiyo. Lakini unajua, kupeana mfano ulio mzuri, unapopata mtu na hisia za kutojithamini, mtu ambao unaona ya kwamba wewe ni mpweke, haupendwi, hauthaminiwi, mtu ambao unaona uko na majuto, uko na hatia kwenye mawazo, jambo la muhimu la kufanya ni kutafuta udhibitisho wa kwamba zile hisia kwa kweli ni hisia ambazo ni sahihi. Tunapozungumzia hisia sahihi, hisia za binadamu ni kama askari anayetumwa kukuletea ujumbe ya kwamba umevunja kanuni fulani au kanuni fulani imevunjwa, kwa hivyo kuna hatari na uko chini ya amri au unahukumiwa, na ndio maana alarm hiyo inaweza kuwaka kukupatia tahadhari, kukuonya na kukuandaa kuweza kufanya marekebisho mahali ambapo ulikuwa umeenda kinyume. So ukiangalia katika mfumo wetu wa duniani hapa, unaweza pata ya kwamba mtu ukitumiwa wadadisi wa serikali wanapokuja kwako na amekwambia kwamba uko under arrest, kwamba unastahili kushikwa na wametumwa kuja kupeleleza nyumba yako, sababu labda wameonekana kwamba wamepata ufahamu ama wamepata habari ya kwamba unafanya ulaghai wa madawa ya kulevya, au wewe unafanya mambo ya hizi mambo ya terrorism and stuff. Watu hao wakikupatia oda hiyo kwenye mdomo, ikiwa wewe umepata kujua taratibu za sheria, kile cha kwanza unachofaa kuwaambia ni wakupatie ushahidi ya kwamba kwa kweli vile ambavyo wanavyodai iko hivyo. Lakini hauwezi tu mara moja wafungulia milango na kujisalimisha kwao bila wao kujitambulisha, kuweza kudhibitisha kwamba ni kweli, kwamba kwa kweli hawa ni watu wa serikali, kwa hivyo nipo chini ya mamlaka ya serikali, nafaa nijiachilie, wafanye wanavyofikiria, ndiposa nisiendelee kuvunja sheria zaidi. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo hisia zetu za binadamu zipo. Hisia zetu ni kama hao wadadisi wa serikali. Wanapokuja, haufai kufungua milango na kupokea kana kwamba kwa kweli umedhibitisha ya kwamba hisia hizo ni kweli ziko hivyo. Unapoona ya kwamba una hofu kwamba kifo kinakupata, haufai kufungua mlango kumaanisha kwamba kupokea hisia hizo kana kwamba hizo ndizo hisia zilizo kweli. Unapopata hisia ya kwamba unaweza ingia kwa ndoa alafu ukawachwa, hizo hisia hazifai kuwa ndio ukweli wa jambo halisia na hata hujaweza kuingia kwenye ndoa. Unapoona ya kwamba uko na hofu ya kwamba utaenda mashinani kule shambani kufanya kazi ama kuanza maisha mashinani alafu upate matatizo ya kuhikimu maisha, hizo ni hisia na ambazo hauwezi dhibitisha, ijapokuwa ukae chini utafute ukweli wake. Kwa hivyo hayo ndio makosa ambayo sisi binadamu tunayafanya katika kujiingisha kwenye mtazamo wa kupitia hisia zilizo hasi ama negative. Kitabu cha John 8:32, Kristo akatupatia kifunguo ambacho kinatusaidia kuweza kutumia kwa ajili ya kutuweka huru kwenye yale yote ambayo tunaweza kuwa tunayapitia. Akizungumza kuhusu kweli, akasema ya kwamba utajua kweli na ukweli utaweza kukuweka huru. Sasa wakati ambapo umepata hisia za kutojidhamini, turudi kwenye topic yetu. Ni watu wachache ambao wanaweza kupambana na kujisimamisha kimwanaume mbele ya ukweli na kujaribu kutafuta ukweli wa zile hisia wanazozihisi. Ndio maanake unapomuuliza umejuaje kwamba wewe hauna thamani kwenye maisha haya ama kwenye familia yako, au unaona vipi wewe kwamba hauna thamani kustahili kitu hiki ama mtu yule, mtu huyu kwa muhtasari tu atakuambia ya kwamba ni kwa sababu anahisi hivyo na anawaza hivyo. Sasa mtu huyu unafaa umuulize akuthibitishie ukweli wa hisia hizo na anavyowaza. Wakati mwingi utakuja kugundua ya kwamba unavyowaza au unavyohisi si ukweli wenyewe, kwa sababu ukweli itakuwa ni kinyume cha hicho. Lakini hivyo ndivyo ambavyo utakuwa unawaza na hivyo ndivyo ambavyo utakavyokuwa unahisi.
Just because unahisi hivyo na unawaza hivyo, huo sio ushahidi ya kwamba wewe si wa thamani au wewe huthaminiki. Ni wewe ambao umejiaminisha hivyo. Unanielewa? So unapopata mtu ya kwamba wewe hauna thamani yoyote, jambo la kwanza ambalo unafaa ujiulize kama binadamu, number one, lazima of course kuna mambo ambayo umeyapitia katika maisha, kumbukumbu zako, uzoefu wako, whether ulifanyia mtu kosa, ama whether umefanya kosa wewe mwenyewe, au whether mtu amekufanyia kosa. Sasa ulivyotafsiri yale yaliyotendeka ndiyo yaliyokupatia mtazamo huo. Lakini sasa tunafaa tutafute ukweli kuhusu jambo hilo, ndiposa ituweze kutusaidia kutuweka huru. Sasa jambo la kwanza ni hili. Haijalishi utakuwa unaamini kwamba haufai kwa sababu ya lengo lipi ama kwa sababu ya kitu kipi. Kile ambacho tunahitaji cha muhimu zaidi ni utudhihirishie na kututhibitishia kwa kweli ya kwamba wewe ufanye kitu gani haufai, kwa kutupatia ukweli bayana. Na ukweli, unajua, truth is independent of opinion and feelings. Yaani ukweli ni ukweli tu, haijalishi mawazo yako na haijalishi unahisi vipi. Kwa hivyo kwenye maandiko ukweli ni upi kando na mimi ninavyohisi? Ukweli ni huu kwamba kitabu cha Petro wa kwanza 1:18, Petro anatuandikia, anatuambia kwamba sisi tumenunuliwa kwa gharama, na anasema gharama yetu si kwa vitu vinavyoharibika. Tumenunuliwa kupitia 19, tumenunuliwa kupitia damu ya thamani ya Yesu Kristo aliye bila mawaa au dosari yoyote. Sasa unaweza weka gharama gani katika damu ya Kristo kwenye maisha yako? Ikiwa ametununua kwenye thamani na gharama ya maisha yake, then thamani yetu ipo kwenye gharama ya damu hiyo yake. So unaweza weka thamani ya damu ya Kristo iwe ngapi? Je, kwa sababu labda nimekataliwa kwenye maisha ya ndoa, sasa hiyo inafanya damu ya Kristo iliyoninunua thamani yake ishuke? Unapokuwa umefanya maisha ya anasa, maisha ya dhambi, ukaua watu wengi, labda ukafya mimba kwa mfano, ama labda ukafanya jambo lolote tu ambalo ni la uasi. Je, hayo ambayo umeyafanya, je, yamekufanya ukakosa thamani mbele ya damu ya Kristo iliyokununua? Yaani damu ishakununua. Kwa kifupi ndivyo ambavyo maandiko yanatuambia kwamba tushakombolewa, tushanunuliwa. Kwa mfano kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:20, Paulo akiandika anasema ya kwamba for ye are bought with a price, therefore glorify God in your body and in your spirit which are God's. Mmenunuliwa kwa gharama, kwa hiyo mtukuzeni Bwana katika miili yenu na roho yenu. Kwa hivyo tushanunuliwa. Kwa mfano nikienda kule nje mjini nikanunue tuseme fridge. Nikishanunua nishalipa, then fridge hii ukienda pale kwenye supermarket ile ama mall ile itakuwa imeandikwa kwamba imeuzwa. Kwa hivyo hata kama sijaichukua, imeuzwa, ni yangu. Kwa hivyo ikiwa tumenunuliwa kwa gharama, then thamani ya kile kilichonunuliwa ni kile ambacho kililipwa. Hiyo kumaanisha ya kwamba sisi, haijalishi kwenye hali ipi tulio nayo, thamani yetu kama binadamu haishuki na wala haibadiliki. Sasa huo ndio ukweli. Sasa kumbuka hivi, tukasema ya kwamba hisia hizi unapokuwa nazo, unapotafuta ukweli, inamaanisha unajitoa kwenye hiyo hisia ama kwenye level ya chini, kujipeleka kule juu mwanzo, jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa amekusudia binadamu aweze kufanya mambo yake na uchaguzi wake. Ilikuwa kuanzia asilia ya kiroho, uchaguzi, mawazo, alafu hisia. Kwa hivyo unapojirudisha kule mbele, then unaanza kujiinua juu ya zile hisia, sababu hisia ziendi na asilia ya kiroho, hasa hisia hasi au negative feelings and emotions. Na wakati huo huo unapofanya jambo hilo, utakuwa umepata kujipatia nafasi nzuri ya kuweza kuinua ubongo wetu wa mbele unaohusu mambo ya kutafakari na mambo ya kutathmini mambo. Wakati huo huo utakuwa umetuliza sehemu yetu ya chini inayoitwa limbic system inayopasa sauti wakati ambapo tunaenda kinyume na kanuni za msingi za upendo na afya.
Kwa hivyo wakati umekuwa unashirikisha ubongo wako wa mbele na kujibidiisha kutafakari lile ambalo umetathmini kuwa ndio ukweli, basi ukweli huo utaweza kuanza kukupatia uhuru wa kile ambacho kimekuwa ni mtawala wako. Tena kumbuka ya kwamba kulingana na zile kanuni ambazo tumejifunza kuhusu afya, wakati ambapo mtu amethamini kitu na ameweka moyo wake kwenye jambo lile, then mara moja mtu huyo ubongo umeweka nyaya ama waya wa ubongo kuhusu lile jambo, na anapotumikia ama anapotumikisha akili yake na ubongo wake kwenye lile jambo kwenye mara ya pili kwa kurejea, then jambo lile linaendelea kukolea na kukua pana na zaidi na kuwa na uwezo katika maisha yake. Kumaanisha ulipokuwa unapitia hisia za kwamba wewe haufai na ukapata andiko na ukapata udhibitisho na ukasadikika kwamba kwa kweli mimi ni wa thamani niliyonunuliwa na damu ya Kristo, then ukitamani hiyo na ukiweka lile jambo kwenye mawazo, then ubongo ushakuwekea waya kwamba wewe ni wa thamani. Na unapojitumikisha pale kwa kuliwaza lile jambo na kulirejea na kutafakari jinsi ambavyo Mungu anakupenda na anavyokuona wewe ni mwenye thamani, kwa kuwaza mawazo yaliyo mema na mazuri zaidi kuliko mawazo yaliyo hasi, then utaanza kukoreza lile wazo kupitia mfumo wa nyaya za ubongo zinazoongezwa na kutengenezwa nyingi zinapokuja pamoja. Kwa hivyo hiyo ndio sasa uzuri wa kufahamu zile kanuni za kwanza, kwamba ubongo wa binadamu kuna uwezo wa kujivuta, na jambo lolote ambalo ubongo umeweka umakini juu ya jambo hilo, then ubongo utaanza kutengeneza barabara la kufanya jambo hili likuwe ndilo la msingi linalotawala binadamu huyu. Na ile barabara isiyotumika, ambayo sasa kwenye mada hii ni hisia na mawazo yasiyo kweli kuhusu thamani yako, ubongo kupitia zile kanuni ambazo tumezungumza itaanza kukatakata zile waya na kupunguza mawazo hayo katika akili ya binadamu. Mwandishi mmoja anayeitwa Ellen White kwenye kitabu kinachoitwa CSA anasema, the entertainment was given in honor of Jesus, and he did not hesitate to accept the courtesy. He well knew that this will give offense to the Pharisaical party and will also compromise him in the eyes of the people. Point hapo ni kwamba Kristo anapokuwa anakaribishwa katika makao ya watu waliokuwa wanaonekana kwamba ni wenye dhambi kule Israeli wakati alipokuwa duniani, Kristo hakusita kuenda kwenye boma yoyote aliyokuwa amekaribishwa. Akiitwa kwa Lazarus aliyekuwa maskini, Kristo hakusita kwenda pale. Alipokuwa anaitwa kwenye nyumba ya watu wasiokuwa na chochote, Kristo hakusita kwenda pale. Alipokuwa anapata mahali pa kuweka kichwa kwenye makao ya mvuvi, Kristo hakusita kwenda pale. Alipokuwa anaitwa na kukaribishwa kwenye makao ya mtu aliyekuwa amewekewa utambulisho wa mdhambi au mdhambi wa kupindukia, Kristo bado hakusita kwenda. Alipokuwa anaenda kwenye watu waliokuwa wanajulikana kwamba wao ndio watesi wa Israeli, waliokuwa wanashughulika kwenye hata mambo ya utoaji ushuru, waliokuwa wanakandamiza binadamu, bado Kristo hakusita kwenda pale. Ndipo tunaambiwa kwamba Kristo alipokuwa anafanya haya, alijua ya kwamba italeta mawazo yatakayokuwa hasi kwenye akili za Wafarisayo. Lakini yeye alipokuwa anafanya hivi, alifanya hivi kwa nini? Anasema ya kwamba mstari huo unaofuata 6, Jesus sat an honored guest at the table of publicans by his sympathy and social kindness, showing that he recognized the dignity of humanity. Kwamba Kristo alikuwa anakaa kwenye makao, kwenye meza ya watu hawa kwa sababu alikuwa na nia ya kuinua ubinadamu, tuseme ubinadamu, Dignity ni heshima ya mtu. Kwa kweli hata leo mtu ambaye ni mtenda dhambi wa wazi au watu wanaotambulika kuwa watenda dhambi wa wazi, leo naweza sema kwamba maybe tuseme watu ambao wanaua watu wengine, makahaba, labda mwizi wa mabavu, tuseme mtu yeyote tu ambaye kwenye kijiji anatambulika kwamba yeye ni mtu ambaye ni mchafu kwenye mambo ya kiroho. Mtu huyo thamani yake mbele ya macho ya watu haimo, sababu anasumbua na ni mtu ambaye ameishi katika maisha ya dhambi, na hasa kwa watu wa dini mtu huyo hafai. Lakini mbele ya macho ya Kristo alipokuwa anapata nafasi ya kuwa mgeni kwa mtu aliyemfungua mlango, ijapokuwa ni mtu aliyekuwa amezama ndani ya maisha ya dhambi, Kristo hakuwa mtu ambaye anakosa kupokea mibaraka waliokuwa wanampea, ukaribisho waliokuwa wanaonyesha, ukarimu waliokuwa wanaonyesha. Kristo hakuwa anaona ya kwamba watu hawa hawafai mibaraka yake ya uwepo wake. Ndiposa unapata hata kwamba kule kwa nyumba ile ya Simon Farisayo, wakati ambapo Mary, huyu mama anayetambulika kwenye hali ya kawaida kwamba ni kahaba, alipokuwa analia kwenye miguu ya Kristo, Kristo hakuona haya. Ijapokuwa ni binadamu, ni mwanamke ambaye angekuwa anaonekana si mwanamke mwenye heshima mbele ya macho ya Kristo na Wafarisayo, yeye kwenye mawazo yake na hisia zake, Kristo akamwona huyu ni mwanadamu ambaye anathaminiwa. So hivi ni kumaanishaje? Hivi ni kumaanisha ya kwamba wewe kama binadamu usiwahi ona ya kwamba kwa sababu ya mambo ambayo umeyapitia au kwa sababu umeangaliwa ama mwanadamu amekuona hivyo, ama kwa sababu labda kwenye matendo yako umefanya mambo ambayo yanakudhalilisha, ukaona ya kwamba huo ndio utambulisho wako na huo ndio uthamani wako. Lazima ukubali kile ambacho Bwana anakisema kuhusu maisha yako na ukipokee kama kweli na ufanyie kazi kile ambacho umeweza kutathmini. Sasa hii inatuleta katika pointi ya pili ambayo ni utendaji kazi wa akili na mfumo wetu wa akili. Tulisema ya kwamba unapotathmini jambo na kulipima, lazima ufanye kitu kingine ambacho ni kuchukua uamuzi wa kuchagua lile wazo. Yani, once you have reasoned, there must be will of doing it. And then the will will control the thoughts, and thoughts will control feelings. Yani, unapoamua lazima ukachague, lazima kuwe na nia ya kuchagua kutenda lile jambo. Na nia itatawala hisia, samahani, mawazo, na mawazo yatawala nini? Hisia zako. Kwa hivyo lazima ufanye uchaguzi ulio sahihi. Bila uchaguzi, haijalishi binadamu ako na hisia zipi na anawaza nini, haijalishi mawazo ni mazuri au mabaya, bila uchaguzi jambo lolote unalolifanya haliwezi kuwa la maana. Ndio maana unapoangalia kanuni moja kwenye kitabu cha Steps to Christ, Ellen White anatupatia pointi hii ya kwamba hisia nzuri na mawazo mazuri ni mazuri kwa kiwango yanayokuwa yanakuwa mazuri. Yani, good thoughts, good desires are good as far as they go. But if you stop there, you will be benefited by nothing. Kwamba hautafanikiwa, hautapata manufaa yoyote. Kwa hivyo kuwa na wazo mazuri, kuwa na wazo nzuri, kuwa na hisia nzuri bila kuamua kufuata na kutenda haki, kutenda kilicho sawa, then haitakuwa kitu cha maana kwako. Kwenye mfano, angalia kitabu cha Yakobo 1:13. Tunaambiwa ya kwamba binadamu anajaribiwa wakati ambapo anavutwa na tamaa. Tamaa ni hisia. Na anapovutwa na tamaa, tamaa ile inapochukua mimba, then inazaa uasi, na uasi unazaa mauti. Yaani uasi unapokomaa na kukua, unazaliwa nini? Mauti. Sasa hapa kuna pointi hii ya kwamba hisia inapochukua mimba inaleta kuwa nini? Inaleta kuwa dhambi. Sasa ni vipi ambavyo hisia inachukua mimba? Mtu anapochukua mimba, lugha hiyo katika mtazamo wa binadamu, kwenye mwili wa binadamu, hata kwenye mwili wa wanyama, mtu anachukua mimba wakati ambapo uzao wa mwanamume na uzao wa mwanamke umepatana.
Kwamba sperm ya mwanamke, sperm ya mwanaume, no, ova ya mwanamke na sperm ya mwanamume zinapopatana kuungana, kwamba uhai huu na uhai huu wameungana, wamekuwa kitu kimoja, umeweka kanuni ya uzima. Kanuni hii ya uzima ni msingi tu ambao utaendelea kulishwa ndani ya utumbo ama ndani ya utumbo wa mtoto pale hadi akuwe mtu mzima. Ni wakati upi ambapo hisia zinachukua mimba? Ni wakati ambapo lile wazo limechukuliwa likakuwa tendo. Si tendo, samahani, hapana. Ni wakati ambapo lile wazo nzuri au baya linachukua mimba. Ni wakati ambapo mtu ameweka uchaguzi ndani ya akili, kumaanisha amepokea lile wazo kwenye akili, ijapokuwa hamna utendaji kazi kimwili. Kumaanisha kwamba nilipokuwa ninawaza, ikiwa sikuchukua hatua iliyo sahihi, wazo lile kama litakuwa ni wazo hasi, ikiwa nimeliweka kwenye akili na kulipokea, kumaanisha nimelitamani, nimeliaccept, basi lile wazo linakuwa limeweka nini? Limeweka kanuni kwenye ubongo wangu. Kumaanisha barabara imewekwa, ile neuropath imewekwa. Neuropath hiyo ndio kuchukua mimba, kumaanisha mbegu imewekwa ndani ya akili. Mbegu hii sasa kuanzia sasa ni kulisha tu hadi wakati ambapo itazaliwa kwenye mtoto halisi, kumaanisha kwenye tendo halisi. Lakini mtoto yupo kwenye tumbo, kumaanisha unapoweka wazo kwenye akili, na ikiwa umelipenda lile wazo, umechukua muda kuliwazia lile wazo, umeanza kulipenda ndani ya moyo, wazo lile lishachukua mimba. Kwa hivyo una mtoto unayemtarajia kumzaa. So ikiwa wazo hii ni wazo lililo nzuri, then ushachukua mimba ya wazo nzuri. Kwa hivyo unatarajia kuzaa mtoto ambaye anaambatana na lile wazo. Kwa hivyo ijapokuwa hata kuwa anaonekana, jinsi ambavyo mama akichukua mimba leo usiku anapolala na mume wake, hataonekana kama ni mjamzito, lakini kanuni ile ishawekwa ndani ya tumbo lake. Taratibu kwenye siku zinapoendelea kusonga, atajulikana baadaye kwa kuonekana kimwili ya kwamba huyu ni mjamzito. Kwa nini? Mtoto ashakuzwa ndani. Kumaanisha baada ya mtu kuchukua muda mrefu kutafakari kuhusu ile kanuni, kurisha ile kanuni, unarisha vipi? Ni wakati ambapo unachukua, unafanyia kazi zoezi kanuni ile uliyoiweka. Kama ni kuhusu kama mimi nafaa, ni kwa kujikumbusha kila wakati, ni kwa kusoma vitu vinavyokuonyesha thamani yako kulingana na vile inavyokuwa ni kweli. Yaani kulingana na vile ambavyo Mungu anavyosema ukweli kuhusu thamani yako, ukweli huu, soma vitu vinavyokuinua na shiriki na watu wanaokuinua kuona uthamani wako mbele ya nani? Mbele ya Bwana anavyosema. Kwa hivyo inamaanisha unaendelea kukuza na kulea yule mtoto tumboni. Hivi karibuni utakuwa na mabadiliko ya nje ambao ni kama mwanamke mjamzito ambaye ataonekana nje ya kwamba kwa kweli huyu mwanamke ako na mtoto anayemtarajia. Kwa hivyo bila uchaguzi, bila kufanya uchaguzi ulio sawa ama kufanya kitendo, kuchukua hatua iliyo sawa, basi wazo lolote halitakuweza kuwa la maana kwako. Sasa kwa hivyo dhambi haiko tu kwenye kutenda, inaanza kule nyuma. Lakini sasa jambo lingine hapa ni kuweza kujua point nyingine ya muhimu ya kwamba hisia hizi huwa ziendi moja kwa moja. Unaposoma kitabu cha Desire of Ages 2 or 3 paragraph 2, anasema let these desponding struggling ones look up, the Savior is bending over the purchase of his blood. Anazungumzia watu waliokuwa wanapitia hisia zilizo hasi. Anawaambia hawa watu wanaong'ang'ana kwenye maisha haya, wanaoteseka kwenye maisha haya, wacha watazame juu, wajue ya kwamba Kristo ameinama, anawatazama kwa huruma wale aliowanunua kwenye bei ya damu yake. Akiwauliza swali watu hawa, je, mnatamani kuwa wazima? Hivyo ndivyo ambavyo Bwana anakuuliza wewe na ananiuliza mimi ambaye ninapitia hisia ambazo ni hasi. Je, unatamani kuwa mzima? Baada ya kujua kanuni hizi, tunauliza swali, je, unatamani kuwa mzima? Sasa anasema he bids you arise in health and peace, kwamba Mungu anakuamuru ya kwamba usimame ukiwa mzima na amani. Kwa hivyo Mungu anakuuliza unatamani kuwa mzima? Akikwambia uwe mzima, simama, tembea na uwe na amani. Kinachofaa kutendeka baada ya hapo ni wewe uchukue hatua kujiaminisha hivyo. Alafu baada ya hapo anasema ya kwamba do not wait to feel That you are made whole. Ya kwamba usingoje ukahisi ya kwamba umefanywa kuwa mzima. Unaelewa? Believe his word. Amini au tumainia neno lake. And it will be done, na itafanyika. Put your will on the side of Christ. Kwamba weka nia yako kwenye sehemu ya Kristo, ama iweke nyuma ya Kristo. Kumaanisha wakati wowote ambapo umeamua kufanya jambo lolote, usiwahi ngojea kuhisi kwamba lile jambo linatendeka. Wewe weka tumaini lako kwenye lile neno lililokuambia unathaminika, kwamba wewe ni wa thamani zaidi. Kwa hivyo haijalishi utakuwa unahisi vipi, na si kwenye hisia tu hii hasi ya kuwa na udhalilisho. Katika hisia yoyote ile, ikiwa neno limekuweka huru kukuambia kwamba haufi, kwa mfano, wewe si mchafu tena, wewe si mkatili tena, wewe si muovu tena, unapokuwa na lile neno, basi weka nia yako na tumainio lako kwa lile neno, na usingoje kwamba zile hisia ziende, kwamba uhisi vile neno lilivyokuambia au hizi hisia zipotee. Wewe weka tumaini kwa yule aliyesema kwamba wewe unafaa, kwa yule aliyekuambia amka, tembea, amka kuwa mzima. Weka tumaini lako kwa huyo mtu. So baada ya hapo anasema hivi ya kwamba do not wait to feel, kwamba usingoje kuhisi. Kumaanisha sisi binadamu wakati mwingi kinachotusumbua ni kuona kwamba unangojea uhisi uko mjamzito before uamini uko mjamzito. Yaani point ni simple ya kwamba ikiwa wewe ni mjamzito leo usiku, hautahisi ujamzito asubuhi. Sijui kama mnaelewa jamani, ndugu zangu. Yaani ikiwa mume ametoka kazini kule, hata kama ni Kenya kule, ako kule sehemu ya Nairobi, amekuja Masaini ama ameenda mahali fulani, mkakuwa na uhusiano wa mwili, usiku ule ukiamka asubuhi hautahisi uko mjamzito, lakini uko mjamzito. Kwa hivyo ikiwa kwa kweli unajua kwamba wewe ulikuwa katika hali ya kukua na uwezo wa kuchukua mimba na mume wako yuko na uwezo wa kutia mimba, then hauhitaji kujua kwamba hapo asubuhi kwamba uko mjamzito. Uko mjamzito hata kama unahisi, hata kama hauhisi hivyo. Lakini unapongojea na kuamini kwamba uko mjamzito, itaonekana baadaye yenyewe. Ndio maana yake ya kwamba ukiona umeweka wazo ndani ya akili ya kwamba wazo hili ndilo ambalo ni kweli, ukiifanyia zoezi, usingoje kuhisi, hisia yenyewe itajileta yenyewe. Kwa nini? Mwili itajirekebisha na akili itaweza kujirekebisha. Mfano wa mwisho tunapokuwa tunamalizia pointi hii hapo. Pointi hii tunamalizia kwa mfano wa mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Jane. Jane ni jina tu la kumpa, lakini jina lake halisi si hilo. Mwanadada huyu alikuwa anapitia msongo wa mawazo wa kutojidhamini, kutokuona kwamba yeye ni mtu ambaye anaheshimika. Amekuwa mtu ambaye ni mtumwa wa hisia ya kwamba hafai. Sasa huyu Jane akawa anapitia hizi hisia kwa kiwango cha kwamba zinamsononesha na hana amani. Yupo na kazi, lakini kazi ile haridhiki nayo. Lakini pia wakati mwingine anahofia kupoteza ile kazi. Yuna watoto, lakini bado hana raha na wale watoto. Yupo na kazi, aridhiki na anaona ya kwamba kazi hii haimfai chochote. Wakati huo huo anaona ya kwamba anaishi katika hali ya hofu ya kuweza kuwa kushindwa kulipa na kutumikia au kupata uwezo wa kulipa bills zake. Alipokuwa anafuatiliwa ni nini kinachomsumbua, ikagunduka ya kwamba anapitia hisia za kutokuwa na thamani kwenye maisha, na thamani hii akakuwa anaitafuta kwenye kazi, kwenye pesa, kwenye kupata kuinuliwa madaraka, kwenye watoto, lakini bado hapati thamani ile anayokuwa anaitafuta. So alipoenda kutafuta ushauri kwa mwanasaikolojia, mwanasaikolojia akagundua ya kwamba tatizo lake la kutojidhamini, hisia hizi hasi zilianza akiwa mtoto mdogo. Alipokuwa analelewa na mzazi wake, mzazi wake alimuaminisha ya kwamba yeye hafai. Sasa wazo hilo likakuwa kwa kweli, yeye anaamini kwamba hivyo hivyo ndivyo ambavyo alivyo, kwamba yeye hafai. Lakini sasa swali ni hili, just ama kwa sababu tu ameambiwa na mzazi kwamba yeye hafai, je, hii ni kweli?
Kwa sababu labda kijiji inasema kwamba yeye hafai. Je, hii ni kweli? Au kwa sababu labda anaambia kwenye kijiji kwamba wewe unafaa kwa sababu labda kuna kazi nzuri. Je, hiyo ndio ukweli? Sasa hayo yote yanakuleta katika lile wazo au msingi ule wetu wa kwanza ya kwamba hisia zinafaa zirejeshe kuulizwa kule juu, ukweli ni upi? Na ukweli hautegemei unavyowaza, unavyoambiwa au unavyohisi. Ukweli unategemea ukweli wenyewe. So baada ya hapo inamaanisha ya kwamba huyu anahitaji kuweza kusimama kidete na kuanza ku confront lile wazo la kuambiwa na mzazi kwamba hafai. Mfano mzuri ni huu wa kwamba ikiwa Jane amempelekea mama yake dhahabu safi nzuri yenye thamani ya bilioni za dola, lakini mama yake hathamini dola kwa sababu hajui thamani ya dola, basi thamani ya dola, thamani ya ile dhahabu na dola ambazo dhahabu ile inafaa. Sasa mama sababu anadharau atupe ile dhahabu, kwa sababu mama ametupa ile dhahabu na amesema kwamba hii tu ni mchanga ambao haufai chochote, itabadilisha thamani ya dola ile kutoka kukua dhahabu ile kutoka kukua milioni mama bilioni za dola. Na ikiwa dhahabu ni ya thamani na mama asiyeelewa na asiyejua thamani yake amesema haifai, kwani kwa sababu tu amesema kwamba haifai, wewe unayejua thamani hii itafanya dhahabu hiyo isikuwe ya thamani ya bilioni za dola? Haiwezekani, itabaki kuwa hivyo hivyo. Haitegemei mawazo yake na haitegemei mawazo ya wengine. Kwa hivyo itabaki kuwa thamani hiyo ya bilioni za dola hiyo. Na hata akichukua itupe kwenye chooni, dhahabu ile bado ikiwa pale ndani ya choo ni ya thamani bado. Kwa hivyo yeyote atakayekuwa na uwezo wa kuitoa pale anayethamini, itampatia bilioni za dola ile ile, itabaki kuwa ile ile, na itakuwa thamani ya dola kwa sababu sasa imesafishwa kutoka kwenye choo. Hamna, thamani yake ilikuwa ile ile. Kumaanisha ya kwamba ijapokuwa mzazi huyu alikuwa amepewa mtoto mwenye thamani ya damu ya Kristo, ambaye hakuthamini mtoto huyu, ni kama mama aliyepewa bilioni kwenye mfumo wa dola ambayo kwenye dhahabu, ambaye hakudhamini, lakini thamani yake haibadiliki. Kwa hivyo Jane japokuwa aliamini kwamba mama anasema ya kwamba mimi sifai, mimi sifai, na mimi basi nikaamini kwamba mimi sifai, anafaa ajue ya kwamba amekuwa mtumwa wa mawazo yasiyo kweli. Amekuwa mtumwa wa mawazo yasiyo kweli, basi mawazo yale yamemtengenezea ama yamemfumia mfumo mwingine wa hisia zinazoambatana na hivyo hivyo. Na kumbuka ya kwamba hisia zinapokuwa zimeaminika, hisia zina uwezo wa kuanza kuumba mawazo ya sio kweli, yani imaginations tu kwenye akili yako au fantasy kwenye akili yako, kwa kiwango ya kwamba baadaye hata akiingia kwenye ndoa atakuwa akiona kwamba ndoa haiendi sawa sawa, atajiona kwamba hafai, sababu pia mama alimwambia hafai. Ikiwa ni msichana ambaye hajaolewa, akienda kwenye uhusiano labda apate mwanaume ambaye hathamini ndoa, mwanaume huyu akishamtumia na kumalizana naye atamwacha. Yeye ataamini kwamba atajiingisha kwenye mawazo ya kwamba mimi sifai mwanaume au mimi sifai ndoa, lakini hiyo si kweli. Kwa hivyo hisia zina uwezo wa kufanya chimbuko lolote kwenye mawazo ambao si kweli, yani imaginations and fantasies that are not true. Kwa hivyo cha msingi hapa kwenye kipindi hiki naomba niweze kuachia hapa ya kwamba tujue ya kwamba kitu cha msingi cha kufanya wakati mtu anapitia hisia, kwa mfano hizi hisia hasi za kudhalilishwa, ni kutafuta ukweli bayana, na ukweli huu lazima uwe ukweli usiotegemea unavyowaza, watu wanavyowaza au wewe unavyohisi. Ukweli ujitegemee, na hasa tafuta asilia ya kiroho inakuambia nini kuhusu thamani yako. Jamani, binadamu yoyote anafaa thamani nyingi sana. Kama hata tungejaribu tu kutafuta hesabu ya kibinadamu tu, wanaokuwa na matatizo ya figo ndiposa upate hata figo moja tu ya kuwekewa. Figo moja ni mabilioni za pesa, kama ni kwenye nchi ya Tanzania kwa mfano, kama ni nchi ya Kenya ni milioni za pesa. Unaelewa? Kwa hivyo thamani ya mtu hata ukifuatilia tu sehemu zinazohusika katika hali ya maisha ya mwanadamu, moyo tu ni thamani kubwa. Kwa hivyo hata kwenye hali ya kisayansi yenyewe ukianza kutafakari, binadamu Whether ana pesa ni wa thamani kubwa. Kwa hivyo haijalishi unahisi vipi na unawaza vipi, thamani yako haishuki kwa sababu ya kile ulicho nacho ama kile ambacho ulichokikosa, au haishuki kwa sababu ya kile ulichokitenda. Ijapokuwa umetupwa ndani ya choo kwenye matendo yako mwenyewe, umejitupa ndani ya choo, aliyekununua naamini ya kwamba bado wewe ni wa thamani. Kwa hivyo hakuna uwezo wa kukutoa pale na kukusafisha, lakini thamani yako inabaki kuwa ile ile tu. Kwa hivyo jamani, naomba Mungu aweze kuwabariki na aweze kuwasaidia muweze kuamini ya kwamba nyinyi ni watu wa thamani sana na mnaaminika na mnathaminika mbele ya macho ya Baba katika kila hali. Naomba tuweze kuomba alafu tuweze kukomea hapo. Nafikiria labda tufanye part nyingine ya kuweza kuzungumzia hisia nyingine, ndiposa isikuwe kipindi kirefu. Kwa hivyo kipindi kitakachofuata tunaenda kuzungumzia hisia nyingine, hisia ya majuto na hatia. Ndio itakayotukua hisia ya mwisho, itusaidie kujua kanuni ya kufuata wakati ambapo unapambana na hisia hasi katika maisha. Tuweze kuomba. Baba unayetupenda, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Tunaomba kwamba kanuni hizi zitusaidie katika maisha yetu, zituinue, kutubadilisha katika changamoto tofauti ambazo kila mmoja wetu anaweza kuwa anazipitia. Kuwa nasi hadi wakati mwingine, tuomba kwa Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Daddy.
Yeah.
And then preaching.
Yeah, I'm done preaching. How are you?
I'm fine.
Okay, good.